Asante sana. Jina langu naitwa Kapenjama Ndile, ni mkuu wa wilaya ya Songea. Wilaya ya Songea ina halmashauri tatu. Kuna manispaa ya Songea, lakini pia kuna halmashauri ya wilaya ya Songea au Songea vijijini ukipenda, lakini pia kuna halmashauri ya wilaya ya Madaba. Na wilaya hizi, halmashauri hizi zote tatu zinajishughulisha sana na kilimo, hususan halmashauri mbili. Halmashauri ya Madaba inalima mazao mbalimbali. Halmashauri ya Songea inalima sana mazao hasa ya nafaka, kwa maana ya kwamba tunalima mahindi kwa zaidi ya tani takriban 300,000 hivi kwa mwaka ambazo tunaziuza. Hiyo ni nje ya tani za chakula ambazo tunakula wenyewe. Vivyo hivyo Madaba na yenyewe inazalisha karibia tani 200,000. Kwa hiyo wilaya ya Songea ukijumlisha na manispaa tunazalisha zaidi ya tani karibu 500,000. Si haba hiyo, ni chakula kingi sana. Sasa ukiona kuna uzalishaji mkubwa wa chakula namna hiyo, hasa mahindi, maharage, soya, mbaazi, ufuta na mazao mengineyo, ukiona kuna uzalishaji wa namna hiyo, na usisahau kwamba mwaka huu mkoa wa Ruvuma umeongoza kitaifa kuzalisha chakula kingi sana, na katika mkoa wa Ruvuma maana yake ni Songea. Sasa mafanikio hayo ni matokeo ya elimu walionayo wakulima wa wilaya ya Songea katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Hawa Wangoni wa Songea na Wamatengo na Wandendeule na Wayao ni watu hodari sana kwa uzalishaji wa chakula. Wanalima sio mashamba makubwa sana, mashamba ya kawaida, lakini kwa kutumia hilo hilo jembe la mkono wanafuata kanuni bora za kilimo. Kanuni bora za kilimo ni pamoja na kuandaa shamba mapema, kulima vizuri shamba lako na kulilainisha, ni kupanda mbegu bora zilizotokana na vituo vya utafiti, na kutumia mbolea kwa maana ya kupandia na kukuzia, kupalilia kwa wakati mwafaka na hatimaye kuvuna kwa wakati mwafaka. Hivi vyote ndivyo vinafanya wilaya Songea izalishe pakubwa. Sasa nimeambiwa kutakuwa na semina ya kuwakumbusha wakulima wa wilaya ya Songea na wilaya jirani juu ya kilimo kwa msimu ujao wa mwaka 2023 na 24. Na semina hiyo imeandaliwa na wenzetu wa Selous FM, Selous TV wakishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Na sisi wanaosongea wilaya Songea tukiwa ni sehemu ya shughuli hiyo. Nawahimiza sana wananchi wa Songea washiriki semina hiyo. Tena sio kushiriki tu, na wazingatie yale yatakayokuwa wanafundishwa pale. Maana elimu ni bahari, wala elimu haina mwisho. Kwa hiyo hata kama unajua kilimo bora, kila siku kilimo na kanuni bora za kilimo zinaboreka na kuboreka na kuboreka, zinakuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hata kama ulijifunza mwaka jana semina ya mwaka jana, haimaanishi kwamba mwaka huu usihudhurie. Na wasihi wahudhurie hiyo semina itakayofanyika Bomba Mbili kuanzia tarehe 19, na washiriki kwa makini mwanzo hadi mwisho, ili wapate elimu zaidi na elimu hiyo iwape manufaa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya niko tayari kushiriki pia semina hiyo, kwa sababu katika kushiriki huko ndiko kunakotufanya tupate mawazo mapya na tufanye mambo makubwa ya maendeleo kwenye kilimo, sekta ya kilimo kwa ujumla.